Na mtazamaji wa KASI Media, karibu sana, na hii ni exclusive interview na Jack Machoke. Huenda ukawa umemtazama kupitia mitandao ya kijamii huko, ukawa unatamani kumfahamu, unatamani kufahamu historia yake, Jack Machoke ni nani, lakini pia unatamani kufahamu anafanya vitu gani. Leo ninaye kupitia KASI Media, tumefanya jitihada za kumtafuta na leo tumempata. Karibu sana, tuzungumze naye. Jack, karibu.
Nashukuru sana.
Habari?
Nzuri.
Mambo yanaenda? Mimi nakufahamu kama Jack Machoke, lakini ambaye anakutazama sasa hivi anatamani kumfahamu Jack Machoke ni nani?
Safi kabisa. Jack Machoke kwanza ni mama, ni mke, ni dada wa wengi na mdogo mmoja, lakini ni dada wa watu wengi. Sio lazima tu mdogo wangu ambaye nimezaliwa naye. Nasema dada wa wengi kwa sababu ukiangalia kwenye Instagram page yangu natumia sana katika kuwashauri vijana, wanawake kuhusu maisha, biashara na imani. Mimi ni Mkristo. Yeah.
Kabla sasa kwenda sasa kwenye mitandao ya kijamii huko, turudi kwanza nyuma kidogo, wakati tunatamani kumfahamu Jack Machoke ni nani, au ni mzaliwa hapa hapa au mzaliwa wapi Jack Machoke?
Mimi ni mzaliwa wa Singida. Baba yangu ni Mnyiramba, Mr. Steven Nitwa, lakini mama yangu ni Masai. Sikuzaliwa Dodoma, sikuzaliwa Dar es Salaam. Nimezaliwa Arusha.
Kwa hiyo ni mchanganyiko.
Yaani mchanganyiko. Hivyo tu makazi yangu ni kukua kwangu sana ni Dodoma. Ya, na Dodoma baba yangu alihamishwa kikazi kutoka Arusha tukahamia Dodoma nikiwa mdogo.
Na wakati ulivyokuwa mdogo sasa, ulikuwa unapendelea hasa kufanya vitu gani?
Wakati nikiwa mdogo vitu nilivyokuwa napenda kufanya kwanza ni kupika. Napenda sana kupika. Yaani nikiona mandazi, nikiona keki, yaani mimi kichwa kinaniuma naugua. Yaani kuna ile hali unakaa unaanza kujihoji, hichi kitu kimepatikanaje? Hivi haya mandazi yanapikwaje? Na kipindi hicho na kipindi cha nyuma miaka kama 15 hivi 20 iliyopita tulikuwa tunanunua sana vitu dukani. Yaani hii utamaduni wa kuanza kupika pika sasa hivi baada ya watu tumeingia YouTube, tunajua YouTube, tunaweza kutazama, tunajifunza, lakini kulikuwa kuna watu wachache sana ambao wana take advantage ya hiyo hali. Kwa hiyo tunanunua dukani vitu. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiona mandazi najioji sana. Nikiona hichi najioji sana. Kwa hiyo nikawa napenda kupika. Lakini instead of kupika, nikikumbuka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kufanya vitu gani, nilikuwa napenda kuandika. Ya kabla haujaniuliza huko, mimi ni mwandishi wa habari kwa taaluma, by profession.
Okay. By profession.
Yes. Kwa hiyo hata hiyo uandishi ilikuwa imeanzia tayari toka niko mdogo.
Okay.
Sijui kama nyumbani kuna mtu alikuwa ananifuatilia, lakini kama leo tumekuwa na wale wazazi wanaitwa wenzetu wazungu, anafuatiliwa mtoto anapenda nini toka akiwa mdogo.
Yeah.
Mimi nadhani baba yangu leo akiamua kutoa kwenye makabati yake madraw, atakuta nilikuwa ni mtu napenda sana kuandika riwaya. Yaani nikiwa mdogo, niko shule ya msingi, naweza nikatunga tu story, naweza nikaandika kurasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne. Yaani najaza mpaka 200. Nikiamka tu naandika. Sidhani kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia, lakini nahisi kama wazazi wangu wataangalia leo, wanaweza wakajihoji sana kwamba yeah.
Watafahamu. Kwa hiyo mbali na wewe sasa ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda kuandika andika. Sasa hivi sasa Jack Machoke yule ambaye alikuwa anapenda kuandika na kupika, ni vitu ambavyo anaviishi mpaka sasa hizi ama ni baada ya utotoni hivi akaviacha, sasa hivi anafanya mambo mengine?
Na pamoja ya kupenda kupika na kuandika, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa napenda urembo. Nilikuwa napenda urembo sana sana. Kwa hiyo hata nilipofika, nakumbuka nilipofika miaka 18 nikashiriki Miss Tanzania.
Miss Tanzania.
Kwa hiyo kabla ya hapa mimi nilishakuwa Miss Dodoma mwaka 2009.
Wow, hongera.
Nashukuru sana. Lakini pia nikashiriki mashindano ya kanda ya kati ambayo yanahusisha mkoa wa Tabora, Singida, Kigoma na Dodoma. Pia nikachukua taji la Miss Kanda ya Kati.
Miss Kanda Kati.
Nikaenda kushiriki Miss Tanzania nikiwa kama mwakilishi wa mkoa, lakini pia mwakilishi wa kanda ya kati. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda lakini sikuviacha. Yaani bado nikawa nakuwa navyo. Yaani wakati niko mdogo napenda urembo, lakini nilipofika wakati ule sasa nimeanza kuwa na utambuzi na nikapata nafasi, fursa, nikashiriki mambo ya ulimbwende. Lakini bado yakaisha mambo ya ulimbwende, Nikaendelea kuwa mwandishi na uandishi wangu naufanya sana kwenye peji yangu ya Instagram.
Mm.
Na hicho kitu pia kikanisababisha pia leo nimekuwa pia mwandishi wa vitabu.
Kwa hiyo mpaka sasa tulivyoanza kuzungumza una vitu takriban vitatu: urembo, upishi, uandishi.
Upishi, uandishi.
Unaweza kuvimanage vipi vyote na mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo sasa kwako viko dominant sasa?
Bado tumesahau kingine, ushauri.
Kingine kipi? Ushauri.
Yeah.
Ushauri katika mambo gani?
Ushauri katika yani mambo yote.
Mm.
Yani maisha ya mwanadamu, yengo yote ya maisha ya mwanadamu kuanzia hekima ni mwanadamu anachase nini duniani?
Mm.
Anasimamiwa na imani, mahusiano, ndoa, elimu, kwa vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi napenda kuandika, mwandishi yoyote huwa anapenda kupeleka macho kwenye vile vitu ambavyo vinatatiza watu. Na pia nina ushauri ndani yangu. Kutokana na kule kuandika, nikawa nafuatwa na watu wengi na kuniona kama dada yao au ndugu yao. Unajua tuko kwenye nyakati ambazo kila mtu anaishi yeye kama yeye.
Mm.
Na tuko kwenye nyakati ambazo watu wanatembea na mambo mengi sana kwenye mioyo yao. Kwa maana ya kwamba kila mtu yuko busy na maisha yake. Mimi naweza nikawa na ndugu na familia, lakini na vitu napitia wale watu wajui ama wanajua lakini haviwahusu. Kwa hiyo sasa mimi ni kama Mungu vile ameniweka, amenipa hiyo figa ya kusimama pale. Yaani unakuta unaweza kuwa unaongea kitu mtu anakuambia ni kama unaongea na mimi. Huu ni ujumbe wangu dada Jackie.
Mm.
Na hivi vitabu ambavyo nimevitengeneza vya upishi kwa ajili ya lift up vijana ambao wana ndoto, hawaamini katika kujiajiri wenyewe.
Mm.
Sasa tunaangalia sana serikali, serikali.
Mm.
Wakati nje ya serikali kuna fursa sana ya kusimama mwenyewe. Na mimi ninaamini kwamba utajiri unapatikana katika watu wale wanaoweza kusimama. Utajiri upo katika watu ambao wanaweza kujiajiri. Kwa sababu obvious ukishaajiriwa, sijui kama unaweza ku dream of utajiri. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo apart from hivyo, nimekuwa mshauri wa vitu vyote katika jamii.
Mm.
Kwa hiyo mtu akikuona unavyoandika, unaandika kwenye page, naandika kwenye mambo ya ushauri, mambo ya biashara, mambo ya mapishi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakwambia ni shauri.
Mm.
Yaani na mpaka sasa hivi na message nyingi mpaka sasa hivi dakika hii mtu anakwambia dada Jackie, tutolee kitabu cha mambo ya maisha yetu, tuna vitu tunapambana navyo.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tutolee kitabu, hayo mambo ulionayo, hiyo hekima ulionayo, hebu tusome kwenye kitabu.
Mm. Mm.
Wengine wanakwambia vya mapishi tushapika imetosha bwana.
Eh.
Sasa hivi tupe bwana vitu vya kutugusa kiroho, jamii ya
Mambo ushauri kijamii sasa, twende kijamii. Mm. Kwa hiyo hapo inavyoonekana sasa, mbali ya kuwa wewe sasa unafanya vile, tunarudi sasa kwenye swali langu kule sasa. Unafanya tuseme sasa niseme unasema yani wewe ni multipurpose, yani unafanya kitu zaidi ya kimoja. Katika ukuaji wako umeelezea jinsi ulivyoanza mpaka ulipofikia. Natamani kufahamu sasa ndani ya vitu unavyofanya hivyo, ni kitu gani ambacho wewe hasa unakipenda na kwako kiko dominant na unakuwa nacho mpaka kesho?
Kupika
Kupika. Mhm.
kwanza, kwa sababu mimi kwanza napenda, yani apart from kupikia watu, mimi napenda kujipikia mimi vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikijipikia mimi ni wazi kwamba na wengine walionizunguka watafurahia, watakula chakula changu, sababu siishi peke yangu, naishi na watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi napenda ni kula chakula cha mikono yangu. Yaani siku nikikaa mezani nimeshiba, kwa hiyo hicho kitu huwezi kuniambia nitakiacha. Siwezi. Kwa sababu hata kwenye nyakati ndugu zangu wanafahamu, hata kwenye nyakati ambazo naweza nikasema nikae sitaki kupika.
Mm.
Mimi nimezaa watoto watano.
Mm. Okay.
Nimezaa watoto watano, lakini wapo wanne.
Mm. Okay.
Na watoto ni wadogo wadogo wamefuatana.
Mm.
Kwa hiyo zile nyakati za uzazi unaweza ukasema kuna muda unachoka kama mama. Nyie ni wanaume, nadhani mnashuhudia dada zenu, si kama mmeoa.
Oh, yeah. Na Meoa. Mm.
Nadhani hizo nyakati mnazifahamu.
Mm.
Kwa hiyo ningekuwa naweza, mimi na mimba ya miezi 9, naamka jikoni napika. Nakanda chapati na sukuma, nakanda mkate na umusha na ubeki.
Mm.
Yaani mpaka naenda kujifungua mimi natokea jikoni.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukiacha, lakini cha pili kitu ambacho pia siwezi kuacha mpaka na kufa nacho ni kuandika.
Mm. Kuandika, okay.
Kwa watu ambao unajua mimi naandika sana, natumia sana social networks positively.
Okay. Mm.
Mimi sio mtu wa kufungua page zinaitwaje zile za kuchamba watu.
Peji za udaku.
Hasa za udaku.
Mm.
Kuna zile Watanzania sasa hivi wengi sana, sio wengi, baadhi ambao mimi na uhakika wamekata tamaa, wanajificha kwenye hizo peji.
Mm.
Zinaitwaje zile peji za siri? Unakuta haina follower, haina nini, alafu anakuwa anachungulia yule mtu ambaye ampendi.
Okay.
Kwa hiyo anaamini kwamba akienda kumtukana yule mtu anakuwa ametoa machungu yake.
Mm. Yeah. Okay.
Yaani kuna wale watu wako kwenye maisha ambayo wanatumia social networks, hawajui kuna fursa kubwa sana kwenye, hasa kijana. Mimi nashangaa sana kweli kijana anayefungua page anaenda kuchungulia mtu maisha yake.
Mm. Yeah.
Labda kama kwenu ni very successful, matajiri, hongera hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kama bado una ndoto, yani I say kwenye social networks kuna fursa.
Mm.
Kwanza kuna hela.
Sasa hapo hapo natupa fursa za kutumia mitandao lakini kwa matumizi sahihi.
Yani sijui, unajua mimi huwa napenda kushare mafanikio yangu.
Mm. Of course.
Umeona hivi vitabu vimebeba moyo wangu hivi.
Mm. Okay. Mm.
Nimeandika kitu ninachokifanya mimi, sio biashara tu.
Mm.
Na ndio maana mpaka nyinyi mmenialika hapa.
Mm.
Ingekuwa ni biashara, biashara sikia mtu anafanya, lakini kitu ambacho kinagusa watu.
Oh, yeah.
Haya maarifa yaliyopo humu ni adimu.
Mm.
Mimi nasemaga maarifa adimu na yatamani sana, kwa sababu ni maarifa yanayopatikana kwa nadra, na tuna tabia sisi wa Tanzania ya ule ubinafsi.
Mm.
Ukiwa na kitu fulani kimekupa mafanikio, inakuwa kama secret ingredient yako.
Yeah. Nataka kushare na wenzako.
Sitaki kushare na mtu, yani hichi kitu hapana, sitaki kufanana na mtu. Lakini mimi nimekuwa sana katika mazingira ya imani, lakini pia mimi binafsi yangu, wacha tu na kukua, mimi binafsi yangu ni mtu ambaye sana natafuta sana kujua habari za Mungu na habari za maisha ya mwanadamu na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kukuta kwamba kumbe baraka za mtu ama mafanikio ya mtu, siri ya mafanikio ya mtu, riziki ya mtu anayo Mungu, wala si mtu.
Mm.
Ukifanya kitu kama mimi, haimaanishi wewe unanizibia riziki yangu.
Sawa sawa.
Kama imeandikwa siku hiyo nitapata, nitapata tu. Na ndio maana unakuta kuna magenge yanafanana, 1 2 3 1.
Wanauza bidhaa moja. Mm.
Lakini kuna saa huyu atapata watu mfululizo watatu, kuna muda kutakauka huyu au kesho huyu mwingine.
Mm. Siku nzima hamna. Mm.
Kwa hiyo watu wangejua hicho kitu,
Mm. Okay.
yani tungekuwa kwenye nchi ya mafanikio kuanzia kiuchumi. Yani kiuchumi tungekuwa yani tunaongeleka kama nchi ambayo imefanikiwa, ina mafanikio, ina maendeleo. Sio kama tunaongelewa kama watu ambao wako duni.
Mm.
Unajua Tanzania bado tunaongelewa kama kati ya watu nchi masikini.
Mm.
Kwa hiyo siri nilichogundua kwamba unachokifanya kikigusa maisha ya wengi ni mafanikio yako makubwa sana.
Mm.
Kuna siri katika kutoa ndo unapokea. Watu hawajui.
Mm.
Watu wanadhani kupokea ndo kupokea.
Ukae nacho tu wewe tu. Mm.
Yani kupokea. Lakini kumbe toa
Mm.
unapokea. Mimi kupitia kushare maarifa yangu, juzi kuna mtu akaniletea feedback akaniambia, Dada Jackie, Mungu kwanza nabarikiwa sana na watu, yani katika maisha yangu.
Kwanza hilo ni kupongeze, maana mimi ni miongoni mwa watu ambao nakufuatilia sana hasa kwenye kurasa wako wa Instagram.
Yeah. Sana. Yeah.
Naona zile posti za watu, Dada Jackie, kupitia kitabu chako nimefanikiwa 1 2 3, na mimi unakuwa proud sana hicho kitu.
Sana.
Lakini sasa kitu kingine ambacho nimejifunza, labda na mtazamaji ambaye anatutazama atakuwa amejifunza kwa namna moja ama nyingine, ni kila unapokuwa na kitu fulani, yani sio wewe, yani sio chako peke yako, share na wenzako.
Usikikumbatie. Share na wengine.
Yeah, yani unapata baraka kama ambazo Jackie anazipata sasa hizi.
Na ndio maana hata siri katika mimi Mkristo, lakini tunaambiwa kwamba unapokopesha, unapowapa watu wasionacho, Mungu anasema unanikopesha mimi, ni kama unanipa mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo imagine unapofanya yale matendo unalipwa kiasi gani?
Mm. Mm.
Na ndio maana matajiri wengi sana ukiwafuatilia, kati ya matendo yao wanatoa sana, wanajua kwamba kuna kupokea.
Okay.
Yes.
Basi tuzungumzie sasa, turudi sasa. Mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja tu leo, labda tukipata nafasi nyingine tutakizungumzia. Natamani tuzungumzie sasa hasa katika swala zima la upishi, ambapo ni miongoni mwa vitu ambavyo wewe unapenda kuvifanya, na hata siku ya leo umekuja na vitabu vyako hapa. Yeah, naona kuna kitabu kinaitwa Utaalamu wa kushape na kupamba keki za maumbo, tutazungumza na pambaje.
Yeah.
Lakini pia kuna kitabu kingine hapa naona kina keki moja nzuri sana afu ndefu, maua meupe ya Ferdinand na Gampla heke.
Ndio. Na gum paste.
Alafu kuna kingine, kuna siri adimu za upishi wa keki. Vitabu almost moja, mbili, ni vinne peke yake ulivyoandika?
6.
Visita eh? Okay.
Kuna kama viwili hapa vimemiss.
Kama vile
Naweza nikakuonyesha hapa. Ngoja. Kuna hii ya vitafunwa 20 vinavyokubalika kibiashara.
Kama kubalika.
Hii hiki hapa.
Okay.
Hiki hapa.
Kipo katika software, okay.
Yes.
Sasa natamani tufahamu sasa ndani ya vitabu sita ambavyo umeviandika, natamani tujue impact ya kimoja kimoja kabla tujaenda kwenye impact ya kimoja kimoja. Tunatamani tufahamu kipi ambacho wanakipenda sana watu ambao kikitoka sema wow, yani mpaka kesho wanakifurahia.
Hiki hapa, alafu kikaja sasa cha pili hiki hapa. Hiki ndo cha kwanza hichi. Hichi ndo cha kwanza.
Okay.
Yaani hichi ndo kitabu changu cha kwanza. Pamoja na kuandika andika, lakini hichi ndo kitabu changu cha kwanza kuandika na kimepokelewa.
Okay.
Hichi kitabu mpaka Marekani, Uarabuni, duniani yani kipo.
Siri adimu za upishi wa keki. Mpaka Marekani wamekufahamu. Impact ya maana unapokea mrejesho kwamba mtu fulani na okay, wanajifunza kupitia hichi kitabu hichi.
Watanzania wanaoishi Marekani. Ni wale ya. Na wengi sana unakuta wengi wanahitaji e-books.
Okay.
Sasa uwezi uka hard copy wanapataje? Kwa hiyo wanataka e-books, na ndio maana nikaona okay, e-books inagusa watu wengi mpaka nje kwenye mfumo wa soft copy.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia hichi kitabu chako cha Siri Adimu za Upishi wa Keki ambacho kama ulivyozungumza ndio kitabu chako cha kwanza. Sasa wakati umekaa ukasema bana, miongoni mimi napenda, mimi ni mwandishi napenda kuandika. Ukaanza na hichi kitabu cha Siri Adimu za Upishi wa Keki. Ukiangalia hichi kitabu chako huku ndani yake umetumia na picha kabisa kumuonesha mtu, maana yake ni kwamba hata kama usipojua kusoma lakini picha na nili. Idea ilikuwaje mpaka ukaja na kitu kama hichi?
Hii idea sasa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechagua kutumia, niliona fursa kwenye social networks ikiwemo Instagram page yangu. Nakumbuka wakati nafungua page yangu ya Instagram nilikuwa na followers 100. Kwa wakati nimefungua page yangu ya Instagram, yani ile kuna watu nilikuwa nawaona wanafanya biashara kupitia page zao. Yani wanatumia page sio kujionyesha wao. Unajua kuna ile sisi tumezijua page kwamba unavaa vizuri watu wanakusifia.
Yeah. Yeah, okay.
Ikawa inaniumiza, nikasema okay, kumbe kuna fursa. Hebu ngoja, kwa sababu mimi maisha yangu kwanza mimi sio mtu wa marafiki.
Kwa nini?
So
Kwa kabla hujaendelea, kwa nini si mtu marafiki?
na ningekuwa mtu wa marafiki nisingeandika hivi vitabu.
Kwa nini unahisi kwako marafiki wana nafasi?
Yaani hapo nyuma mimi ni mtu ambaye niliumizwa sana na marafiki na walinipotezea muda sana kwenye maisha yangu.
Tupe kidogo kwa ufupi kabla tujaenda tulikopo tunaenda kwenye siri adimu za upishi wa keki.
Yamkini Mungu alitaka hivyo. Wanasema kila kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu huwa kina sababu. Mimi ni mtu ambaye siamini sana kabisa kwenye marafiki.
Katika marafiki.
Yaani siamini hata roho. Kwa hiyo nakumbuka wakati niko chuo nilikuwa na marafiki.
Ah, okay.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana. Na nikipenda mtu, kwanza mimi sijawahi kuchukia mtu.
Okay.
Labda uniuzi. Tena sio kama nakuchukia, nakaa tu mbali na wewe kwa sababu sitaki kero. Unajua mtu unapomchukia na yeye akikuchukia, kila mtu anamkwaza mwenzie. Ya nini? Kwa hiyo mimi nikakutana na watu wanaotaka urafiki na mimi kwa ajili waliona advantage ya moyo wangu. Na hiyo moyo wa kutoa. Nikikaa na wewe lazima ufurahi. Nikiwa sina mimi. Na nikiwa nacho utajua, sio paka nikwambie.
Okay.
Kwa hiyo wakateka advantage, wakawa wanakuja kwenye urafiki na mimi kwa ajili ya kupata vitu vyangu. Sio kwamba nilikuwa na fedha, lakini ile tu roho ya utoaji basi. Yaani ukikaa na kitu rafiki yako hana unampa.
Bana Jack sina hichi, chukua.
Ya, mimi kwa paka natoa hela yangu mimi ya matumizi, unamlipia mtu ada. Anakuja anakuambia Jackie, na mtihani, umekatazwa kufanya mtihani. Shilingi ngapi? 300,000. Naambia tena unampa kadi ya benki. Naambia nakuamini, chukua na password nenda katoe. Na hata hawajui kurudisha.
Sasa wakati huo nyewe wote ni wanafunzi. Wewe fedha ulikuwa unatoa wapi mpaka unafika tu rafiki yako hana ada unamsaidia?
Sasa mimi nilikuwa tayari nimeshatoka Miss Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nina ma event naitwa kama judge.
Kabla Miss Tanzania hapo ulikuwa ulipata nafasi ya ngapi huo mwaka 2008?
Okay. Wakati nimeshiriki Miss Tanzania nilikuwa nimeshiriki tu, sikuingia nafasi yoyote.
Au yeah, okay.
Yes.
Na kipindi hicho mshindi alikuwa nani?
Alikuwa Miriam Gerard.